Msumari uliobanwa kwenye mguu hivi, maana yake ulipasua mpaka na mfupa ukapita mpaka kwenye zile nini wanaita bone marrows, alafu ukapenya mpaka kwenye mti. Kazi yake tutajifunza siku nyingine, ili uone kama ni sawa. Unasali na bado unaenda kuzini, unasali na bado unaenda kutenda dhambi, uone kama ni sawa, alafu uone kama unaweza ukatubu kirahisi kama hivi unavyofanya wewe. Simple tu. Mwenzie amechoma misumari, alafu kwenye mguu msumari unatoboa mpaka mfupa. Wala si kwamba alikuwa anafanyia operation na daktari, lengo ni kumkomesha, na Mungu ameruhusu akomeshwe, maana amekubali kubeba adhabu ya mwanadamu. Mbaya sana. Umekatazwa kuchati na wahuni, alafu unaenda kuendelea ili aendelee kukaa msalabani kwa ajili yako. Biblia inaonyesha ukitenda dhambi baada ya kuwa umejua kweli ni sawa na kudharau kazi ya Yesu msalabani. Kwa maneno mengine ni sawa na kumtonesha kwenye kovu zilizopona. Aje msalabani tena chome msumari namna hiyo, ni kosa. Ndiyo maana aliyeokoka ametambua kazi ya mateso ya Yesu. Lazima ujitahidi usije ukamtonesha, ili aione kazi aliyofanya kuwa ni njema. He died on the cross for me and for you. Sio rahisi namna hii, mtu unajiachilia, tunafanya vyovyote tu. Najua mimi nimeokoka, kwa hiyo kwa leo si mbaya, nitatubu kesho. Wewe acha uhuni. Kama kusali huwezi, afadhali uache. Huenda unaongeza tatizo kubwa. Usidhani Mungu anasamehe kila siku. Damu ya Yesu inaweza kumfanya mtu asamehewe, lakini kwa matumizi sahihi. Si kila dozi inamsaidia mtu mpaka ajue matumizi yake.